Karibu katika uga wa kimataifa ndani ya 5 Sports uweze kupata yaliyojiri katika anga za kimataifa, na leo tunaangalia mengi zaidi, lakini kwanza kabisa tuangalie miamba kutoka ligi pendwa nchini Uingereza EPL, ambapo tayari mechi za majaribio kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu zinapigwa katika madimba mbalimbali. Lakini leo tuanze kwa wale waliotikisa katika usajili wa ligi hiyo. Tuanze na washika bunduki wa jiji la London ambao mpaka sasa wao wameshacheza mechi mbili za majaribio jijini Sydney nchini Australia, ambapo walizijaribu bunduki mpya na chipukizi waliopandishwa kutoka kituo chao cha vijana, na kati ya waliojaribiwa ni pamoja na silaha zao mbili, akiwemo beki wa kushoto Saidi Kolasinac aliyesajiliwa kutoka ligi ya Ujerumani kwenye timu ya Schalke 04, pamoja na mshambuliaji mpya kutoka Monaco aliyeweka rekodi ya usajili kwenye klabu hiyo Alexander Lacazette, ambaye alifanikiwa kufunga goli katika mechi ya kwanza aliyoshinda mabao 2-0 dhidi ya Sydney FC, lakini pia alitoa mchango katika mechi nyingine walioshinda kwa mabao 3-1 dhidi ya Western Sydney Wanderers, ambayo ilishuhudia Olivier Giroud, Aaron Ramsey na pamoja na raia wa Misri Mohamed Nasser El Said El Nenye na kuiachia Australia majonzi. Na sasa Arsenal ipo nchini China kwa ajili ya maandalizi ya mechi nyingine za majaribio, ambapo siku ya Jumatano watapima na ubavu na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich. Mechi nyingine ya kirafiki kwa maandalizi ya ligi hiyo ni kati ya waajiri wawili wa mchezaji David Beckham, na hapa namzungumzia mechi iliyowakutanisha Manchester United na LA Galaxy ya nchini Marekani, ambapo mashetani hao wekundu walijaribu bunduki yao mpya kwa mfungaji nambari 2 katika ligi ya Uingereza Romelu Menama Lukaku, ambaye alikuwa chachu ya ushindi wa mabao 5-2, ingawa yeye hakuweza kufunga katika mechi hiyo iliyopigwa katika uwanja wa Drake Arena, ambapo kinda Marcus Rashford alipoonyesha kiwango kizuri zaidi baada ya kupachika mabao mawili, huku mabao mengine yakifungwa na Marouane Fellaini, Bokwi, Henrik Mkhitaryan pamoja na Anton Joran Masho, huku mabao mawili ya kufutia machozi ya Eli yakifungwa na Giovanni Gio dos Santos Ramirez. Katika tukio lingine la kimichezo lililohuzunisha ulimwengu wa soka na ni mazishi aliyekuwa shabiki kinda kindaki wa timu ya Sunderland, lakini pia akiwa shabiki mkubwa wa Jermain Defoe, ambapo maelfu ya watu walijitokeza katika barabara za kuelekea nyumbani kwa Bradley Lower, shabiki wa klabu ya Sunderland FC ya Uingereza, kutoa heshima zao za mwisho. Lower mwenye umri wa miaka 6 alitoka Blackhall Coral, kaunti ya Durham, ambapo mvulana huyo alifariki Jumaa ya wiki iliyopita baada ya kuugua saratani kwa muda. Mchezaji Jermain Defoe ambaye aliunda urafiki wa karibu sana na Bradley aliungana na familia ya mvulana huyo muaga kwa mara ya mwisho katika ibada ya wakfu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Yusuf kijijini mwao, wengi wakimsifu sana mvulana huyo kwa ukakamavu wake na sifa alizojilimbikizia. Barabara za kuelekea kanisa la Mtakatifu Yusuf zilipambwa kwa puto na mabango yenye ujumbe wa kutoa heshima kwa Lower. Wengine waliacha ujumbe nje ya uwanja wa Sunderland wa Stadium of Light, huku wengine wakikaa nje na wengi wao wakiwa wamevalia jezi za soka, kumbukumbu upendo ulikuwa nao kwa mchezo huo. Habari nyingine ya kusikitisha katika mchezo wa soka la kimataifa ni ile iliyotokea nchini Senegal. Duru kutoka nchini humo zinasema kuwa watu 8 wameuawa katika tukio la kukanyagana baada ya vurumai kutokea wakati wa mchuano wa mechi ya kandanda kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Dakar, kati ya timu ya soka ya Stade de Mbour na Union Sportive Ouakam. Shirika la rasmi la habari la serikali ya nchi hiyo IAPS limesema kwamba mashabiki wa timu mbili za soka walikabiliana baada ya mchuano wa soka uliochezwa katika uwanja wa mchezo wa Demba Diop Stadium kumalizika, ambapo ukuta uliporomoka wakati ambao idadi kubwa ya watu walikuwa wakiondoka kwa kasi uwanjani. Taarifa kutoka nchini Senegal zinasema serikali imesimamisha shughuli zote za michezo na utamaduni kwa muda wa mwezi mmoja, siku moja tu baada ya ukuta kuanguka kwenye uwanja wa mpira wa miguu wa Demba Diop. Kufuatia tukio hilo, pia matamasha ya muziki na mashindano ya mechi mbalimbali za soka zimeahirishwa ikiwa ni sehemu ya kutambua janga hilo lililotokea. Serikali nchini humo imepiga marufuku matukio ya aina yoyote ya michezo mpaka kutakapomalizika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwisho wa mwezi. Hebu tumalizie habari za michezo kimataifa na mchezo wa tenis, ambapo mwanadada kutoka nchini Uhispania Garbine Muguruza Blanco ametibua rekodi ya Venus Bonstar Williams ya kuchukua taji la Wimbledon kwa mara ya sita baada ya kumfunga kwa seti 7-5, 6-0 kwenye fainali ya mashindano hayo. Baada ya ushindi huo, Muguruza amepanda kwenye viwango vya dunia hadi kufikia nambari 5 duniani, viwango ambavyo vimetangazwa hii leo. Mcheza tenisi huyo mwenye umri wa miaka 23 alifanikiwa kutwaa taji la Grand Slam. Pia alishinda mashindano ya wazi ya tennis ya maarufu kama French Open. Na kwa upande wa wanaume katika mchezo huo, mchezaji nambari 5 wa ubora wa mchezo wa tennis Roger Federer Ameweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoa taji la michuano ya Wimbledon kwa mara 8. Federer ametoa taji hilo la Grand Slam baada ya kumshinda mpinzani wake Marin Cilic kwa jumla ya seti 3. Katika seti ya kwanza bingwa huyo wa kihistoria alishinda kwa 6-3, kisha akashinda kwa 6-1 na kumaliza kwa 6-4 katika mchezo uliochezwa kwa muda wa saa 1 na dakika 41. Hili ni taji la 19 la Grand Slam kwa mchezaji huyo raia wa Switzerland na kuwa mchezaji mkubwa zaidi kutoa mataji yote ya michuano ya wazi ya England. Katika uga wa kimataifa kwa leo, mimi ni Gosachuma naishia hapa, lakini endelea kuangalia 5 Sports ndani ya EATV pekee.